Karibu katika awamu ya pili ya Kimasomaso. Naitwa Lofty Matambo. Leo mada tunayojadili ni nafasi nyingine. Studioni niko na mwanahabari wa zama Louis Otieno, niko na Lolani Kalu vilevile mtangazaji mwanahabari tajika wa zama, niko na Kadzo Ndundi mshauri wa ndoa pamoja na kazi ya ukungwi anaifanya, na Dan Mgera mwana saikolojia wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Swali mtandaoni tumekuuliza, je, ni kipi humfanya mtu kupoteza nafasi ya kwanza ya ufanisi? Je, ni kipi mtazamaji humfanya mtu kupoteza nafasi ya kwanza ya ufanisi? Je, ni raha na anasa, marafiki, uhusiano mbaya na watu, ama kutowekeza maishani? Sema nasi at KTN News, at Lofty Matambo, tumia alama ya reli ya kimasomaso. Hebu pata kionjo tu cha kazi ambayo Louis miaka yake alikuwa akifanya kipindi chake cha Newsline.
President Uhuru Kenyatta has made a promise. He says, this is the time, and that brings me to the discussion I want to host tonight, to look at the credibility of such a promise. You're watching your election station, KTN Choice 2013 will be covered comprehensively. It's my great pleasure to invite the presidential candidate, Martha Karua. Always a pleasure to talk to you. Karibu sana. Why would there be such a separation if you actually had the same enemies and had the same aspirations?
It depends on where individually, what pursuits you have had and where your heart is at the moment.
I'm very happy to have Mheshimiwa Musalia Mudavadi, who's also been out there saying, make me your president.
If you want to be seen, taken seriously, you must promise what you can deliver and deliver what you promise.
So yes, it is a plan. It is working to a large extent. So there's a clock ticking. This clock is ticking, but which side of this clock are you? You're saying you meant well.
No, I mean, there were reasons.
You're saying there's some good reasons. Think about it, Neto. I'm not convinced. And we'll speak to you again, probably at the brink of it, and just see how close you are to getting the Kenyan vote to be president. Thank you for being with us tonight. And this was your chance to meet Musalia Mudavadi.
Naam, bila shaka vigogo, miamba, mibabe ya siasa ilikuwa inakutana na Louis katika kipindi chake Newsline. Moja kwa moja kabla ya kwenda pumzikoni, nilikuwa nimemrushia swali Louis, labda kuja kwako utuambie tu unahisi majuto yoyote kwamba kuna vitu hukuvifanya vilivyo wakati ule na ndio maana umaarufu na sifa na aliyokufika yakakufika?
Hilo swali nalipenda sana.
Naam.
Manake nilivyoanza kueleza hapo awali, ni wengi ambao wamejitoa, ni majaji na ni Yesu. Manake hao ndio wanatuambia sasa, oh, sikiza, nyinyi makosa yenu ilikuwa hivi, wewe kosa lako ilikuwa hii. Na ni wengi wamejitokeza, wameona raha, wamefurahi, wameona raha kwamba hujiwezi tena. Na wengine wakafikiri kwamba sasa mambo yako kuisha. Mimi mambo yangu haijaisha, sijamaliza, na shughuli, niko hapa na kazi bado, na nitafanya.
Kwa hivyo huna majuto? Huna majuto?
Nafanya na shughuli. Mimi nakwambia ni ugonjwa, na msilaumu ugonjwa. Na kama mtalaumu ugonjwa, na kama mtajipatia cheo, kama mtajipatia upeo, nyinyi ndio Yesu, nyinyi ndio jaji, nyinyi ndio mnatueleza wewe wafaa, wewe hufai. Basi pole, zoea, manake mimi nitakuwepo.
Na ndio maana usharudi bila shaka. Kadzo, hisia zako ni zipi? Umesikia kauli ya Lolani na umesikia kauli ya Louis kwa mara nyingine tena anavyojieleza. Unasimama wapi katika jamii, Kadzo, na ushauri wako?
Nashukuru sana, manake hakuna kitu kibaya kama kutojikubali. Na kitu kizuri ni kile kujikubali na kisha kusimama, kujikunguta na kuanza tena. Louis alifanya kazi vizuri sana na kazi yake umaarufu. Alihoji watu wakubwa wakubwa, kama mwenyewe alivyosema, alikuwa akitembea akirudi. Waliomhoji na kumhukumu mimi si wajui, lakini kama nilivyokuambia na narudia tena, sipendi kusema kitu ambacho mimi mwenyewe pia hakitanipa mafunzo. Wacha niseme, manake leo hata mimi nimekaa, huenda kuna watu pia bado wananihukumu mimi, na kuna kesho na kuna kesho kutwa.
Naam.
Mimi nitaendaje ili hata nikirudi niambiwe karibu? Nanielewa Matambo?
Nakupata?
Nitaendaje ili nikirudi niambiwe karibu? Hilo ni jambo la kwanza. Vipe hata nafasi hata katika maboma kule mijini. Ukifika haswa katika sherehe, kuna wale wa viwango vya juu na kuna wale wa viwango vya chini. Saa hii ukienda mtu alifilisika, alishuka chini, sasa ndo wamuona anaweza kaa na wale masikini. Wacha niseme hivyo mnielewe. Kuna wakati alikuwa hashikiki, lakini sasa amefanya nini? Ni sawa tunaanguka kwa kujifunza ndo tusimame tena. Na ndo maana nikakwambia kama vile mwenyewe Louis amesema, haijalishi mimi ni mwanadamu, kuhukumiwa na binadamu mimi siwezi hukumu, manake yeye si Mwenyezi Mungu kweli. Hata sisi binadamu hatuna haswa haki ya kumhukumu mwanadamu mwenzako. Lakini tujifunze kupitia kwa wenzetu.
Naam.
Huyu alifanya hivi akapata nini? Mimi kama mimi leo nimesimama, maana ninaona, ninatembea. Kesho nikisimama na mguu mmoja bado nitakuwaje mimi kama Kadzo? Ninarudi mimi Louis katika ninio mitandao tena, atanionaje huyu mtazamaji aliyeniona enzi zile? Huyu shabiki ambaye alikuwa ananishabikia mimi, saa hii nimerudi tena, maana nilipotea, lakini nimerudi, atanibebaje mimi? Dani amesema vizuri sana, nampenda nani, hawa wote nawapenda vipindi vyao. Huyu Lolani Kalu alikuwa rafiki yangu, tena rafiki yangu vizuri sana, lakini Lolani Kalu akaja kazima tu dakika, na nilikuwa nampenda sana.
Hata wewe Kadzo alikuwa rafiki yako pia wewe Kadzo?
Nakumbuka siku moja nilimuita nikiwa pale OTC, aligeuka akaniangalia, alafu akaendelea na safari, hakusimama kuningoja.
Ehe. Ehe.
Lakini sijamlaumu manake hakunijua. Huyu Lolani Kalu mjukuu wangu akaloleni, nikija nitakuita.
Ehe.
Huyu Lolani Kalu nilikuwa napenda sana mashairi yake, mpaka akitoa mashairi Mombasa unasikia he wallah, watu wanapenda.
Naam.
Nilikuwa napenda sana mambo ya Lolani Kalu. Sasa mimi ambaye nilikuwa namwangalia katika runinga, sikuwa namjua kwao, akaja akanizimia ghafula.
Akapotea.
Mimi kama shabiki, huyu tena Lolani Kalu amerudi. Lofty, nielewe.
Nakuelewa.
Amerudi Lolani Kalu ambaye alikuwa amezimika ghafula, sikuwa namuona, lakini amerudi tena. Sitaki kumchukulia alikokwenda, nataka nipate kile alichokuja nacho mimi, kama kitanifunzisha tena nifundishike, nisimwangalie alipotoka, maana nikimwangalia kwa kumhukumu sitamtizama kama Louis alivyosema, ukinitizama vile ulivyoniona na kunihukumu.
Umpende tena. Aha.
Na Louis akasema vizuri sana, huenda wakawa walikuwa wanatamani niwarushie, lakini hawakunisongelea.
Hawakuniita.
Wengine Louis mjukuu wangu wanaogopewa hata kusongelewa karibu.
Shikilia hapo hapo Kadzo, nitakuwa naja tena kuchukua maoni yako zaidi, lakini Dan, Lolani, kunradhi. Lolani, kwako, kama ulivyosikia Kadzo, umesikia Louis, je, unahisi kwamba watu maarufu wakiwa na umaarufu aidha kabla wapoteza mabada wanahukumiwa visivyo kweli?
Mimi ni kama
Naam.
hayo kwa sababu penda sana arisha kwa sababu ya kujulikana ama kuwa na umaarufu mkubwa. Kwa hiyo mimi tangu hapo zamani nilipokuwa nafanya kazi katika vyombo vya habari, sikuwa napenda sana maisha ya kwa sababu najulikana basi niwe niko kuna kitu tofauti kimetokea kwangu. Mimi niliishi kama kawaida, lakini sisemi kwamba mimi niko perfect sana. Mimi ni binadamu wa kawaida tu, na kuteleza ni jambo la kawaida. Kwa hivyo hali hiyo ya kwangu sijaihisi mambo ya kuporomoka na kushuka na kupanda. Sijaihisi kwa sababu mimi nilikuwa naishi hivyo nilivyoishi, hakukubadilika mambo mengi sana katika maisha yangu nilipokuwa kazini na baada ya kustaafu.
Naam. Aha.
Hakukubadilika mengi, niko vile vile tu. Kwangu mimi ni mambo ya kawaida, nimeishi vile vile.
Naam Lolani, na hapo nimekupata kabisa. Je, unahisi kwamba kuna hukumu kweli kutoka kwa wafuasi na walimwengu?
Naam.
Watu kama nyewe mnahukumiwa?
Ipo, lakini mimi ndio nakwambia nilikuwa naijua hiyo kwamba itatokea. Kwa hivyo sasa mimi nakupa mfano tu mmoja wa kimasomaso, mwanangu simlole kimasomaso hiki.
Kimasomaso mwanangu simlole. Yaani mimi nilikuwa nikiishi nao watu kimasomaso. Kwa hivyo katika hadhi niliyokuwa nayo nilikuwa napanda matatu kama kawaida, na watu walikuwa nikiwaona kabisa nasema, ah, wewe si ni Lolani Kalu, mbona uko kwenye matatu na sisi? Na nilikuwa nafanya kazi sana ya kuambia watu kwamba mimi ni mtu wa kawaida, hata ukipima damu yangu utaona mimi sina utofauti, kwa sababu mimi naonekana kwenye vyombo vya habari basi niwe niko tofauti. Watu walikuwa na hiyo dhana kwamba lazima niwe na gari ya kifahari na natembea sijui na kama mbele na majipi, yani ni kwa sababu mimi ni mtangazaji tunaonekana kwenye TV. Kwa hiyo mimi nilikuwa hata na correct watu kuambia kwamba bwana, hii hadhi hii mnaotaka mnaowapa watu wengi kwamba ndo ya kuishi na ufahari, mimi sinayo, naishi kawaida na watu, natangamana nao. Tukienda kazini hata naenda kwa manyata nakaa na watu kawaida tu, na wanashangaa, watu walikuwa wanashangaa sana siku hizo kwanza kwamba wewe ni Lolani Kalu kweli wewe.
Naam.
Kwa hivyo mimi sijapata utofauti sana vile.
Kwa hivyo hii hukumu ambayo inasemekana wewe haija kugonga, maana haujakuwa tofauti.
Haikunidhuru hiyo mambo ya ufahari, utajiri, ukufilisika, ufemu, mambo ya kuwa na majigambo na viga, mambo ya haijanishika hiyo mimi. Ni kwamba ndio, sijasema kwamba hali haikubadilika, ilibadilika, lakini nilikuwa nairidhia tu kwa sababu naona ni jambo la kawaida kwangu.
Safi. Safi. Dan Mgera, mwanasaikolojia wetu, kuna hisia kinzani, hisia gongano hapa ambapo je, wakati kweli kama hukumu imekuja imempata mja mashuhuri aliyekuwa na vyake na umaarufu, je, anafaa kupambana nayo namna gani iwapo kweli hujitokezea kwa wakati fulani, aidha akiwa bado juu ama akiwa ameshuka kwa kiwango chochote?
Unajua Lofty, unapopoteza ama unapokuwa unaomboleza kwa sababu umepoteza kitu, katika saikolojia tunaita ile loss and grief. Watu wengi huenda katika hali ya kukataa, kwa lugha mkopo tunasema denial, hawajikubali na wakubali kwamba wanapitia hali ile, na wengi hujificha wakajaribu kujikimu kwa njia tofauti tofauti, kuwaonesha waja na ulimwengu ya kwamba bado wao wanaolea, ili hali wanatapatapa na wengine hata wanazama. Sasa ni vizuri kujikubali. Ukijikubali ile na kukubali ile hali, inakusaidia wewe kuweza kurudisha maisha kwa kiwango kile ambacho uko nacho sasa. Na ukirudisha maisha katika kile kiwango, basi unakuwa na fursa ya wewe kutopatwa na msongo wa mawazo na kuingia katika hali mbaya ya kudidimia, haswa kutoka katika hisia zako. Alafu jambo lingine ni kutoweka chuki na kutosamea. Mara nyingine watu hujipata katika hali hizo kwa sababu ya vitu fulani ambavyo watu wamewafanyia, ama maisha tu waja wanashindwa, wanapata sonono, wanapata huzuni. Sasa ni vizuri wewe kuhakikisha moyo wako uko sawa. Kama ni kusamea, samea, usikae na uchungu, maanake mizizi ile ya uchungu ndio inayowavuta watu zaidi chini, ikaathiri hata afya zao. Sasa ukishajikubali vile tena, tafuta sasa watu ambao wanakukubali wewe jinsi ulivyo. Usiende kwa watu ambao walikuwa wanakukubali kwa sababu ya kiwango chako Lofty. Kuna watu leo wanakufuatafuata kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari, wewe ni mtangazaji. Ukishapoteza hiyo hadhi, kuna watu hawakukubali tena. Sasa usiende kwa watu kama hao ambao wanataka wakuone kwenye viwambo, kwenye runinga. Kuna watu tu wanakukubali wewe vile ulivyo na wanakupenda tu wewe vile ulivyo. Nenda kwa watu kama hao, watakupa ushauri unaostahili, maana uhusiano wao na wewe si kwa sababu ya hadhi yako. Uhusiano wao na wewe ni kwa sababu wewe ni binadamu kama wao tu. Na pale pale ndipo basi napitia pia maombi na kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haachi waja wake. Wanadamu wanaweza wakakutupa, lakini Mwenyezi Mungu bwana, ndio akasema Mwenyezi Mungu sio Athumani wala babake Onyango.
Safi.
Yeye hujitokeza na akakusaidia, na kuna waja pia ambao wanaweza kukusaidia.
Haya Dan. Hapo hapo Dana. Na dururu za kuaminika zinanaarifu kwamba Malimwengu na Lolani Safari 47 zinarudi. Malimwengu, Na Lola nilikuwa nikipenda sana, lakini mbali na hayo, wacha tusikie kutoka kwa Kaka Louis kwanza. Kaka Louis, tunatarajia nini kutoka kwa second act iwapo nafasi ya pili utaichukua kama ulivyojitangaza mitandaoni? Kaka Louis. Na Kaka Louis, iwapo unanipata, unanipata Kaka Louis?
Sema Lofty.
Naam, nasema je, tunatarajia nini kutoka kwako katika ujio wako mpya second act? Mitandaoni umeanza kutamba hapa na pale, kuna nini kipi ambacho kinakuja kutoka kwako katika nafasi hii ya pili ambayo Mwenyezi Mungu amekupa?
Na lakini kwanza ningependa kumshukuru shangazi, alivyosema ni kweli. Na kwa hakika ni vizuri, ingawaji tunajitia moyo nguvu, ingawaji tunarudi, ingawaji tunapata nafasi, tunanyenyekea, tunakubali yale ambayo tulifanya, lakini sasa tunataka kuonesha tofauti. Sasa hiyo second act, mimi niliwaambia kwa mfano, hoja yangu kubwa na haja yangu kubwa ilikuwa mwananchi amzungumzie yule ambaye anamwakilisha, kiongozi, yule ambaye anajidai anamwelewa, lakini anatembea kwa helikopta naye anatembea miguu. Yule ambaye anajidai anamwelewa, lakini anaingia gari kubwa na kuna nyumbani, huyu anakanyaga miguu afike nyumbani, lakini anasema anamwelewa. Haja yangu hata nikisema napanga second act ni kwamba kama tutaguza tena katiba, kama tutafanya tena referendum, kama tutafanya hili mpya ambalo tumetajiwa BBI, basi tuielewe. Hiyo itakuwa ni jipya, tuielewe ni nini hii BBI. Manake watu washakula mori, watu wamekwenda juu, watu washachukiana, watu washatendana maovu na bado hawaelewi.
Na Kaka Louis, hili jina
Haja yangu kubwa isiwe kama kitambo tunafanya vitu kwa sababu mkubwa amesema, tunafanya vitu kwa sababu kiongozi amesema, alafu tunapoteza muda, tunapoteza miaka nyingine 3 baada ya kura kurekebisha nchi, kurekebisha uhusiano, kurekebisha watu maisha, watu wameumia, watu wanakufa ya nini?
Aha. Naam. Umeweka vizuri.
Sasa mimi hiyo ndio napanga Lofty, hiyo ndio napanga.
Naam. Naam.
Napanga watu, kwa kifupi, watu
Waelewe mambo.
waelewe ni nini hii inatajwa, ni nini na ni nini mpya kama kunacho, na kama kunacho kipya tunahitaji kweli.
Jina hili ambalo umelitumia Louis, second act, kumaanisha tendo la pili, kitendo cha pili, ni second act, tendo la pili kwako ama kwa hawa ambao unawalenga? Ulitoa wapi hili jina?
Kwangu ni tendo la pili, maana yake ni mara ya pili naguza katiba. Kwa hivyo ni tendo la pili kwangu, maana yake ni mara ya pili natafuta njia, natafuta namna ili wewe kama mwananchi, wewe ambaye unaweza piga kura, uelewe hizi hoja zimeanza kwa jina kubwa, jina tofauti, sio BBI, sio referendum, sio nini. The second act maanake nataka kuna jambo jipya, elewa.
Safi, safi.
Ni second kwako kwa sababu nafasi yako ya pili kuweza kupiga kura kwa amani, kuelewa kwamba mnaweza tofautishana, mnaweza kuwa msikizani kisiasa, mwelewani, lakini sio lazima mchukiane.
Na kwa ubora. Naam, Kaka Louis, nafikiri nimepiga debe ya kutosha kwa kipindi chako Second Act. Nitakutumia invoice unilipe, lakini mzaha tu hayo ni kwamba tutapumzika kidogo. Tukirudi sasa, Louis utatueleza mbali na kurudi mitandaoni, umeanza upya namna gani katika maisha yako ya kawaida? Una mchumba, una mke, umeoa, watoto nao, umeanza vipi katika hali nyingine ya kule nje ambako sisi hatuioni? Tutatamani pia kujua Mungu alivyokusimamisha tena. Usiondoke, tutachukua pumziko jingine, lakini tunarudi kumalizia kuangalia sasa tumeipata nafasi hii, tusonge mbele namna gani? Usiende mbali, nafasi nyingine kimasomaso.